قال حفظه الله: النصح والتوجيه. وأيضا من ركائز تربية الأبناء العظيمة المداومة على النصح والتوجيه. Miongoni mwa misingi na nguzo muhimu sana katika kuwalea watoto, kudumu katika kuwapa nasaha na kuwaelekeza katika usawa, la siyama ila maali al-umur, haswa haswa katika mambo makubwa. Yule mtoto alelewe akiwa akumbushwa mambo makubwa mbeleni. Mwanangu, fanye hivi, mimi nataka uje uwe kadha, mimi nataka uje ufanye kadha. Mwache yule mtoto awe atakulia na nasiha zako na mwelekezo unaompeleka. Wa makarim al-akhlaq, tabia njema, بتعليم العقائد الدينية وفرائض الإسلام وأركانه وسائر الأوامر الشرعية، بدءا بتعليم العقائد الدينية، kwa kuanza mwanzo kabisa kumfundisha itikadi sahihi. Kuanzia yule mtoto mdogo ajifahamu, anza kufundishwa aqida, tauhid polepole mpaka kwenye faradhi za Uislamu na nguzo zake na mambo mengine ya kisheria. Wakadha inda az-zajri wat-tahdhir, wakati unapotaka kumkataza jambo na kumtahadharisha, yabda'u bil kaba'ir min adh-dhunubi wal atham wasair al-manahi ash-shar'iyya. Mwanzo aanze na yale madhambi makubwa, madhambi makubwa kabisa, kama kuanza na shirk na kufur, kisha na mengineo katika makatazo ya kisheria. Fahadhihi al-umur yajibu an yakuna laha an-nasibu al-akbar min at-tawjih wan-nush. Haya mambo yatakikana yapewe sehemu kubwa zaidi katika kumwelekeza yule mtoto na kumnasihi yule mtoto. وبعدها يلتفت الوالد والوالدة إلى غيرها من الأمور التي يصلح بها حال أبنائهم في الدنيا من المطعم والملبس وغيرها. Kisha baada ya hapo ndio yule baba au mama aangalie ile mambo mengine ambayo yasaidia katika kumtengeneza yule mtoto na hali yake kuwa nzuri katika kula na kunywa na kulala, kuvaa. Leo tizama mzazi, sasa hivi tuko kumi la mwisho la ingia hili, sio? Kumi la mwisho la ingia hili, utawakuta wazazi hawatoki kwenye maduka, mara duka hili, mara duka lile, mara duka hili, mara duka lile. Atafuta nini? Atafuta nguo za kusherehekea sikukuu. Sikukuu kuisherehekea, lakini tumetanguliza nini katika Ramadhani yetu ili tuifurahie sikukuu? Ibada mtu hafikirii kabisa, wala kumwambia mtoto wake fanye ibada. Na huyo anayetafutia nguo ujue ni jibaba zima, jibaba zima, mtoto wa miaka 15 16 eti bado atafutiwa nguo na mamake, bado atafutiwa nguo, atafutiwa nguo, huyu hii tamechi, akivaa hii na hii tamechi, toto zima ha. Alafu siku hizi kuna nguo ununuliwa, zile nguo za zamani zilikuwa zikivaliwa na wenda wazimu, lakini siku hizi zavaliwa na wenye akili. Suruali iende ikapasuliwe pasuliwe sijui wapi huko, iliwe na panya sijui nini. Siku moja nafikiri kuna mwenda wazimu fulani kule kwa nchi za kikafiri alivaa, ikaonekana la yule bwana muona vile mvaa ndio anapanya. Kesho jamaa ankuja anunua nguo dukani ntoboka. Kwa nini ununue nguo kutoboka? Basi nunua nzuri alafu uende nyumbani ukairarue rarue, itakuwa rahisi zaidi. Manake imekuwa ni ghali ile, na baadhi ya vijana zimetoboka mpaka kwenye mapaja huku, kisha waje kuswali nazo nguo kama zile. Hii hatari na sijui, lakini kuna mambo yani ukikaa chini ukifikiria waweza kushinda. Alafu huyu ajiona ameendelea, yeye akivaa vile ajiona ameendelea, wewe unaivaa kanzu kuona mshamba yule, mshamba mshamba yule. Angalia mtu amepiga mjinzi wake tena adunda kuanzia juu kwenye kofia kama imeliwa na panya panya hivi, kepu ile, kisha amekula fulana pale imeandikwa sijui ni vitu gani, Big Daddy, huku imetoboka toboka, huku imetoboka. Hiyo ni fashion. Ukija kwenye suruali imekatwakatwa kwenye makalio, imekatwakatwa kwenye magoti, kwenye mapaja. Hivi mtu kijana wa Kiislamu amevaa hiyo, ndio fashion, ndio model hiyo ya kisasa, sio fashion ya kisasa. Huu uenda wazimu watu wauache, waelekeze watoto wao katika kheri, wawanasihi watoto wao katika mambo ambayo ni mazuri.
Kanzu itavaliwa wakati wa swala ya Eid tu. Mtu akitoka salatul Eid tuplia mbali ile kanzu, kisha angalia vituko vinavyovaliwa siku ya Eid na vijana wetu tu. Wallahu almusta'an. Na wengi katika wazazi wameghurika hivyo, waona kulea watoto ni kuwanunulia nguo nzuri nzuri kama hizo zinazoitwa nzuri na hakuna uzuri ndani yake, na kuwapa vyakula vizuri, vinywaji vizuri vizuri peke yake. La, hiyo haijatosha. Kuna mambo makubwa zaidi katika kuwalea watoto, na ndio nasema mara nyingi utampata mzazi amwambia yule mtoto, hivi wewe huli kwenu? Hivi wewe hapa nyumbani hulali wewe? Hivi wewe huvai hapa? Yani amtajia hivyo vitu ili kumwambia kuwa kwa nini ni muovu wakati iwala, iwanwa, iwavaa, iwalala. La, hivyo si vinavyochangia katika kumuongoza yule mtoto. Mtoto huongozwa na mambo makubwa zaidi. Lau kama ungeliyatanguliza mzazi usingejuta, isipokuwa ikiwa qadar imepita. Ikiwa wewe umechukua njia zote za sawa, Allah akakadiria yule mtoto akawa yeye mwenyewe yuko hivyo, basi wewe ushatoka jukumu lako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, umelitekeleza. قال ومن الوصايا البليغة النافعة المسددة ما ذكره الله عز وجل في كتابه عن لقمان الحكيم حينما وعظ ابنه في سورة لقمان حيث بدأ معه بالتوحيد. Na katika nyasia ambazo ni nzuri zilizo na manufaa nyingi sana, manufaa mingi sana ndani yake, na nasaha zilizonyooka kabisa ni zile alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kuhusu mja wake mwema Luqman al-Hakim, alipompa mawaidha mtoto wake katika suratu Luqman. Mwanzo alianza na tauhid, ya bunayya la tushrik billah, alianza na kumkataza na shirk na kumwamrisha tauhid. Wathanna bil amri bibirri alwalidain, pili akamwamrisha kuwatii wazazi na kuwafanyia wema wazazi wawili. وبعدها نبهه على إحاطة الله عز وجل بخلقه, kisha akamkumbusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake imeenea viumbe wake wote. Ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Allah ayajua yote. Akamkumbusha awe na muraqaba ili yule mtoto asiwe afanya kumridhisha mzazi peke yake na kujiepusha na maovu kwa sababu ya kumwogopa mzazi peke yake. La, amkumbushe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuona kule uliko. وفي ذلك إشارة لضرورة مراقبة الله جل جلاله في جميع أفعاله. Na pale amuishiria mwanawe awe atahisi kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala kila alipo, kila anapokwenda katika vitendo vyake vyote. Thumma hathahu ala iqamati as-salati allati hiya a'zamu al-a'mal al-badaniyya, kisha akamuhimiza kusimamisha sala, na sala ni miongoni mwa ibada tukufu kabisa katika ibada za kiwiliwili. Wa khatama wasiyatahu bitanbihihi ala jumlatin min rafi'i al-akhlaqi wa ma'ali al-umur, kisha akamalizia nasaha zake kwa kumwamrisha na kumwelekeza katika jumla ya tabia njema nzuri mbalimbali. Na hapa akataja aya zinazozungumzia zile taujihat na nasaih Luqman alizompa mwanawe, na mimi sitazitaja kwa sababu tumesoma risala nzima hapa za fawaid zinazopatikana katika kisa cha Luqman. Kwa hivyo anayetaka aweza kurejelea kwenye audio hizo, tushamaliza kusoma kile kitabu atapata. Qala waqad intahaja hadha almaslak al-anbiya was-salihun kama marra fi al-wasiyati as-sabiqa, na wamefuata mkondo huu na manhaji hii mitume wa Allah na watu wema kama tulivyotangulia kutaja. وذكر الله جل وعلا عن نبيه إبراهيم ويعقوب عليهما السلام فقال ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Tizama hapa utakuta kuwa mitume wote walikuwa wakiwahusia watoto wao juu ya jambo la tauhid, kuanzia Ibrahim Na Yaqub na wengineo katika mitume wawaambia watoto wao, ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakum ad-din, Allah amewachagulieni nyinyi dini ya Uislamu, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa nyinyi ni Waislamu, sababu ndiyo ghaya, ndiyo malengo. Ukifa wewe ni Muislamu, khalas, wewe umefaulu. Ni mtu ajibidiishi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe husna al-khatima, afie katika Uislamu, huyo ashafaulu. Ushafaulu ukifa katika Uislamu. Kwa hivyo mitume walikuwa wakihimiza watoto wao jambo hilo, kushikamana na tauhid, kushikamana na Uislamu mpaka katika firashul maut. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, amfikiwa na mauti Yaqub. Idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Subhanallah, mitume wasia wao wa mwisho kabisa tauhid, ma ta'buduna min ba'di, tauhid, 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 mpaka waondoka duniani wahusia watoto wao tauhid. Sisi mtu akipata maradhi tu kidogo aona hapa mimi nendao hapa, haya sibaki, amwita mwanawe, waona yule ami yako yule mwivi yule, yule atajifanya wapenda, si mtu mzuri yule, yule atawafanyia hivi na hivi, au si wa kukata kizazi, au sio kukata kizazi. Waona mwanangu, ushaniona mimi nikienda nyumba fulani asija kuona, kwa hivyo mimi nikifa usende kule. Ha, pia unkufa pia bado watu wakate kizazi. Haya ndiyo tunaohusia watoto wetu. Watoto wetu tuwahusia mambo ya ajabu ajabu, dunia na nini basi. Lakini mitume hawakuwa hivyo. Mitume walikuwa wakihusia watoto wao tauhid mpaka katika kuondoka duniani, kwa sababu ndiyo kufaulu kwao hapa duniani na kesho akhira. Na mtu akiona tauhid mambo yake yote yatatengenea biidhnillahi taala. وأثنى رب العالمين على نبيه إسماعيل عليه السلام بكونه يأمر أهله بالصلاة والزكاة. الله أممسيف mtume wake Ismail alayhi salatu wassalam kwa kuwa alikuwa akiwaamrisha watu wake wa nyumbani swala na zaka. Faqala ta'ala wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati, alikuwa akiwaamrisha watu wake swala na zaka. وأمر الله تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يحافظ على أداء الصلوات المفروضات وأن يأمر أهله بها أيضا ويحثهم على فعلها كما قال تعالى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe atadumu katika kutekeleza swala za faradhi na kuwaamrisha watu wake wa nyumbani pia kuwahimiza kutekeleza swala. Wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako wa nyumbani swala, waswali, wape nasaha, waelekeze katika kheri kama hizi. Kwa hiyo hii ni katika nguzo muhimu sana, kuwaelekeza watoto katika kheri na kuwaongoza katika kheri. Wayadkhulu fi tawjihi al-abna'i wa nushihim aidan, na pia yaingia katika kuwaelekeza watoto na kuwanasihi pia, an yujanniba alwalidu abna'ahu min kulli ma yufsidu akhlaqahum wa dinahum, yule mzazi awe atawaepusha watoto wake kutokamana na kila ambacho kitawaharibu akhlaq zao watoto wake na dini yao. Mithil samaa al-aghani, kama kusikiliza nyimbo ndani ya nyumba. Baba we ameweka ile maspika yamezunguka rumu nzima ile, kisha mtoto awasha, akiingia nyumbani mtoto ateza tu ile, baba, mwanangu ajua kuteza we, ndio tarbia hii? La, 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 la. Haya mambo yaondolewe katika majumba, ama yatumike katika kheri. Ikiwa ipo isikilizwe Qur'an, yasikilizwe mawaidha, lakini ikiwa wajua yatumika katika shari, ondoa ndani ya nyumba yako, ondoa ndani ya nyumba yako. Walqanawat ad-darra, na channel ambazo zina madhara. Wengi katika wazazi sisi twalalamika, twasema kwa lazima tuweke TV ndani ya majumba yetu, tuangalia habari. Kwani hizo habari zipatikane kwenye maredio? Usisikilize redio. Hebu iondoe TV we katika nyumba yako, keti kama miezi miwili mitatu, utapata raha wewe hujaiona. Kazi gani sasa ndani ya nyumba?
Kisha wewe utoke, yule mtoto aweka channel zingine za ajabu ajabu mle ndani, ama weka manyimbo pale ndani, ama wapungukiwa nini wewe ukiitoa ndani ya nyumba? Tena hujatosheka na uweke na madishi kule juu. Unaona madishi yamepandwa kule kwenye majumba, twaweka watoto wetu waangalia vituko vituko, kisha yale mambo yatakuja kuwaathiri katika tabia zao na akhlaq zao. Tena musalsalat chafu, watu wamekaa waangalia. Na la kushangaza, wakati mwingine utampata mzazi na mtoto wake wamekaa pamoja waangalia, wafuatiliza love story, musalsal za mapenzi wafuatiliza. Ndio wamfundisha nini mtoto wako? Sisi tuangalia tu, kwani kuna ubaya? Ubaya upo tena mkubwa sana, ubaya unaopatikana pale. Haya ndiyo yaliyoharibu wengi katika watoto wetu. Haya mambo haya kuangalia angalia machannel machafu machafu na nini na balaa zote zimeharibu wengi katika watoto wetu. Wengi sana wameharibika, wamekuwa wana vituko vya ajabu ajabu. Na wanawake majumbani, mume mwekee mkewe tu wewe, angalia pale kuna vituko gani wafanyiwe yule mume mwingine kule ndani ya TV, bwege yule, lakini ule bwege la kuakti tu, si bwege la kikweli. Wajafanywa wewe bwege mpaka ukome. Kweli kuna watu wateswa, amjui nyinyi katika majumba yao, wamewaharibu wenyewe watoto wao na wake zao kwa sababu ya haya madudu wanayoyatia ndani ya majumba. Alafu kitu kingine pia napenda nitanabaishe, wakati mwingine sisi wazazi tukiwaona watoto wa wenzetu jirani ama kadha, pengine wamwona mtoto wa jirani yako ameshika dini, labda amehifadhi Qur'an ama asoma vizuri Qur'an, waja kumwambia na mimi nataka mtoto wangu awe kama wako. Wewe ushauliza yuishi vipi yule mtu? Kabla hujazungumza na mimi mwanangu nataka awe hivi, ushauliza yule mtu ndani ya nyumba yuishi vipi? Kwa sababu utaleta balaa. Kuna wazazi wangapi ambao wachukua watoto wao, afikiria akimpeleka kwenye tahfidh pale, akimbwaga hivi, basi baina ashiyatin wa duhaha ma baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma yasha, atakuja yuko salama kabisa, amehifadhi Qur'an kabisa. Hii ndoto hii. Wewe utampa kazi yule mwalimu mpaka mwisho atakuita baba njoo, mwanawe tukua naye, si mwezi anishinda. Kwa sababu yeye aje pale madrasa asome inshallah ahifadhi, akirudi nyumbani amewekewa channel za makatuni, kazi yake yeye kuangalia Tom and Jerry tu mwanzo mpaka mwisho. Mwanangu anchoka bwana, mwache angalie Tom and Jerry. Mwanzo hawa watoto kuangalia Tom and Jerry hawasikii hawa kweli, kwa sababu yale mambo anaona pale yamwathiri. Yuwawa kama vile aona ni ushujaa vile anavyofanya yule mmoja kumtesa mwenzake ama huyu. Yani hivi vitu vimewekwa kwa ajili ya kuosha osha akili za watu, lakini watu hawajui. Ama ukamwona mtoto mkubwa anketi akiangalia Superman, ati mtu yuaruka. Kisha ndio mimi keti na mtoto mmoja mtu mzima amaliza form 4 zaidi ya miaka 18, anketi na mimi, onaje bwana, nkaruka building ile mpaka building ile, wallahi ananiambia maneno, nkaruka hivi mimi. Sasa namwangalia naambia, hebu nenda katafuta watoto wenzako, zungumza mambo kipuzi, azungumza nini sasa? Si yeye, akili yake imekuwa ya kitoto kwa sababu ya yale anaoketi akiangalia, mpaka yamemwathiri psychologically, yuko namna ile. Na nishaona wangapi katika watoto, sisi tufundisha, nishaona wangapi katika watoto tasarufat zao, nikimwita mzazi mjo, huyu mvipi huyu nyumbani waangalia katuni sana, remote yake wakifika nyumbani basi aona ni fakhri yule mzazi. Wallahi mimi nishaambiwa na mzazi namna hiyo, aona ni fakhri yeye kwake, kwa yule mtoto akifika nyumbani remote yake azunguka kwenye katuni hii, katuni ile, katuni hii, katuni ile, mwisho yule mtoto anakuwa na akili kama za kibonzo bonzo. Chunga mzazi, chunga sana mzazi. Au mzazi atoke gulia guu mosi guu pili mpaka kwenye duka, eti enda kununua ile itwaje padi ile ndani ya TM Games gani gani, ampe mtoto kwa sababu mtoto asumbua ndani ya nyumba. Lakini ukimpa ile, yeye yacheza tu, hata ukamwita yeye hasikii. Hasikii kabisa hata ukamwita. Fulani naja sasa hivi bado kidogo.
Wewe ndio umechangia katika hayo. Yule mtoto apoteza umri wake katika upuzi, katika mambo yasiyokuwa na faida, kwa sababu wewe mzazi umekubali kuwa babysitter wa mwanangu iwe TV ama iwe ile game inayochezwa pale, basi ndio wamlea mtoto wako pale. Chunga sana na hili, wallahi ni saihat nadhir, wallahi saihat nadhir. Watu wachunge sana haya mambo, yameharibu wengi katika watoto. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ikiwa utakuza kizazi namna hii, sijui kuna kizazi gani kinachokuja huko mbele. Allahu musta'an. Qala wal alat al muharrama kama tuliyotaja, wakadha yahdharu min adh-dhahabi bi abnaihi liamakin allahu almuharram. Pia katika sehemu ambazo kuna mambo ya lahu ya mchezo na upuzi ambao ni wa haramu, haifai kwenda. Baba atukua watoto wake, enda nao sinema, enda nao sinema kuangalia film weekend, bwana, wacha tusherekee na watoto wetu. We mwenyewe kwenda ni haram, haijuzu. Vipi wabeba na mtoto wako? Ama sehemu ambazo zina ikhtilafu, waume kwa wake nini, watu wavurugana kule ndani, wewe wabeba na watoto wako pia uende kule, uende ukatembee nao. Yani umekosa sehemu zozote za kutembea mpaka uende katika sehemu kama hizo zenye upuzi mwingi na kuna uchafu wa kila aina pale ndani. Ama wamkuta mzazi akwambia mimi naenda na watoto wangu holiday. Wapi? Ataja sehemu ambayo si nzuri, sehemu ambayo ina uchafu, kama nchi ambazo zina uchafu, uende katika nchi kama zile ati ndio holiday. Haya yote haya ni makosa, ni makosa wazazi twayafanya, tutakikana tujiepushe nayo. Kesho biidhnillahi taala tutajaribu, Allah akituwezesha, kumalizia kilichobakia katika hii risala biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.